Tulikuwa na ugeni kutoka Switzerland ambao wameongozwa na waziri wao ambaye anashughulikia mambo ya nje kwenye eneo la uchumi na biashara, na ameongozana pia na balozi wao ambaye yuko hapa Tanzania na wafanyabiashara kutoka Uswizi. Katika kikao ambacho tumejadiliana nao mambo mengi kwa kueleza fursa tulizonazo kwenye maeneo tofauti tofauti. Moja ni katika maeneo ya uwekezaji kwenye maeneo ya kuuza bidhaa nje kwa maana ya export processing zone, lakini pia na maeneo ya kuongeza thamani bidhaa mbalimbali za kilimo. Lakini maeneo makubwa ambayo tunaona wao wanapendelea zaidi ni kwenye sekta ya afya kwa maana ya kuzalisha madawa na vifaa tiba. Lakini zaidi pia wameongelea maeneo ya uwekezaji kwenye uvuvi, lakini pia na kwenye madini na zaidi kwenye sekta ya nguo na mavazi. Na moja ya maeneo ambayo tunadhani tunaweza tukawavutia zaidi wenzetu ni kuhakikisha tunatumia utaalamu au teknolojia walizonazo, kwa maana wao ni nchi ndogo lakini iliyo na maendeleo, kuhakikisha tunatumia teknolojia hiyo au utaalamu huo kwenye maeneo yote ambayo tunataka wawekezaji hao waweze kuwekeza. Tumeongelea sekta zote, madini, kama nilisema uvuvi na mifugo, kilimo, utalii, lakini pia na kwenye usafirishaji. Kwa hiyo maeneo ambayo pia wanaangalia ni namna ya kuweza kuingia kwenye sekta ya usafirishaji ili waweze kunufaika na eneo tulilonalo, tunasema strategic located nchi yetu, kwa sababu wakiweza kupata au kuingia kwenye airlines au usafirishaji wa anga, manake wanaweza kutumia eneo letu la Tanzania kama ni eneo la kuingia kwenye nchi za jirani za Afrika ambazo tunasema landlocked countries ambazo sisi kama nchi tunazizunguka. Kwa hiyo tunaamini tukiweza kujitangaza vizuri fursa tulizonazo katika sekta zote, wenzetu hawa wana uwezo wa kuweza kuwekeza na tayari kuna makampuni machache ambayo yameshawekeza, na hoja yao kubwa ni kuendelea kuboresha mazingira ya biashara ambayo ndio imekuwa kipaumbele katika awamu hii ya sita, kwamba tunaendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kupitia mpango wetu wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara Mkumbi, lakini pia na kuangalia namna ya kuhakikisha miundombinu yetu ambayo tunaendelea kuijenga, barabara, miundombinu ya umeme iweze kuwa na faida au iwe sehemu ya kuvutia wawekezaji hao ambao watatoka Uswisi na maeneo mengine.
This is the first time ever that Switzerland is leading an economic mission to Tanzania. So I'm very excited to be the head of that delegation. There are several Swiss companies which are actually very interested to come to Tanzania. Some of them are already here, have a footprint and are looking into increasing their investment, and others will be new to the market. And we come here, we lead the way, and we want to show them the amazing opportunities of Tanzania. Because we see that you have done some policy changes which are very positive on the investment climate. So we take note, we observe, and we see that the development is into the right direction. But you're also strategically very well located on the eastern seaboard of Africa. You have access to several markets, landlocked markets, and I think this provides a huge potential for Swiss investors. Business purpose. I think as long as the product is of high quality, of excellent flavor, Swiss chocolate producers will always be interested. It has also become sort of a fashionable thing in Switzerland to have all sorts of original, different chocolates from around the world, novelty chocolate. So I'm sure there will be a market in Switzerland also for the cocoa, which I have not tasted yet. Huh? I'm yet to taste cocoa from Tanzania, but I'm looking forward.